Kwa wale ambao mtakuwa radhi kuendelea kuwa wanafunzi wangu kwa namna moja au nyingine, ninaamini mtajifunza mambo mengi sana. Naamini kwa dua, kwa sala, kwa maombi, kwa neema ya Mungu ambayo inaweza ikaweko au Mungu akaruhusu iweko juu ya maneno yangu, ni neema, ni dua, ni sala ambayo au ambazo zinaweza zikapelekea watu mpige hatua kwa namna moja au nyingine katika Kristo Yesu Bwana wetu. Niseme neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi nyote. Leo ni tarehe 5, lakini mimi ndo nawatakia heri ya mwaka mpya kwa kuwa ya haleluya, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nanyi, na ni kweli kwamba tunakuwa tuna mambo mengi ya kushughulika nayo, halikadhalika tunakuwa na vitu vingi vya kufanya tukiwemo duniani, lakini nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya kuvuka mwaka na kuingia mwaka wa 2024, na kuna mambo mengi ambayo Mungu alikuwa ametuwezesha nayo ndani ya mwaka 2023. Tumepambana na vitu vingi sana, vingine vilionekana kana kwamba kutushinda au kutokubadilika, lakini bado tunamwamini Mungu ya kwamba pamoja na hayo yote, si kana kwamba yale tuliyofanya yalikuwa bure, si kana kwamba maneno tuliyoongea hayakuwa na uwezo wa kuokoa, au si kana kwamba maombi tuliyokuwa naomba na ibada tulizokuwa nafanya zilikuwa hazina uwezo. Isipokuwa wakati mwingine Mungu aliyaruhusu baadhi ya mambo ili aonyeshe uwezo na ukuu wa nguvu zake. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa sababu ya mwaka 2024, na mimi kwangu ulikuwa umevuka kibabe kidogo, pamoja na hali ya afya ya mama yangu Salome kutokuwa nzuri, lakini pia hali ya afya ya mzee wangu na yuko gerezani, mahali ambapo hapafurahishi hata kidogo. Ila kulikuwa kuna video moja ambayo nilikuwa nimetuma kuwasaidia watu kuwafundisha vitu fulani vya mziki, na ikawa ni kosa kwa YouTube kuwaelekeza kile kitu. Kwa hiyo wakawa wamenipa adhabu kama ya wiki moja hivi. Nimshukuru Mungu nimerudi. Nimerudi, bado nayo mengi ya kuyaongelea na kujaribu kuyajadili tena na tena. Nimerudi nayo mengi sana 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 sana. Miongoni mwa matukio ambayo yalikuwa yamenishtua na hata yangekuwa yanatakiwa kuongelewa kwa haraka sana ndani ya mwaka jana kabla hujaisha, lilikuwemo ni tukio la kufutwa kwa kesi ya yule aliyekuwa naibu waziri wa sheria na mbunge ambaye alikuwa na kesi ya kumuingiza kijana chupa kwenye sehemu ya haja kubwa. Ni miongoni mwa jambo ambalo nitaanza nalo mwaka huu. Ni tukio ambalo tulimaliza mwaka kwa kituko, na chenyewe ni kituko miongoni mwa vituko vya kuonyesha kwamba kwa kweli duniani mhukumu wa haki ni Mungu tu. Lakini mwaka huu pia tumeanza kwa kioja cha yule anaitwa DPP kutolea maelezo hilo jambo na vioja vingine vingi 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 ambavyo tumekuwa tumeanza mwaka kwavyo. Nilikuwa namsikia Abdulrahman Kinana anasema kwamba ni utamaduni wa CCM, rais akisha ingia awamu ya kwanza lazima aende awamu ya pili. Sema okay, ni utamaduni, lakini je, nyakati zote tunaangalia tu mtu akishakuwa awamu moja lazima aende awamu ya pili, au kuna wakati ambao tunatakiwa tuangalie ufanisi wa huyo mtu kwamba anafanya nini? It's fine. Katika yote hayo Mimi niseme kwamba naendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa tumevuka tu hai na tu salama. Ni kweli tunavuka tukiwa tuna rekodi ya mambo mbalimbali magumu ambayo mwaka uliopita tumekuwa tukiyapitia, kuwemo kubebwa na karandinga, yaani ile gari ya polisi kwenda kumwagwa kwenye kituo cha polisi pale Mbeya Central Polisi, lakini pia kiwemo kuzunguka sana mahakamani ndani ya mwaka 2023. Ni mwaka ambao tumepiga tripu nyingi za mahakamani, kuanzia kesi za mzee, kesi ya akina mtumishi Sifa, wametuona nyani tu. Ni mwaka ambao wenyewe ulienda hivyo kusumbuana na akina Manyase na namna nyingine nyingi, lakini bado tunakuwa tunamwamini Mungu. Habari ya leo brother, tunakuwa tunamwamini Mungu ya kwamba ni Mungu ambaye tunaweza tukaendelea naye katika mazingira yote. Ndugu zetu tunaowasoma habari ni ndugu ambao walikuwa wanapigwa mijeledi masokoni, wanavuliwa nguo, na baada ya hapo wanarudi kwenye masoko hayo hayo kuendelea kutangaza habari za Kristo Yesu. Ni kweli mko baadhi ya watu mmetuita kana kwamba ni wanasiasa au kwa lugha nyingine wanaharakati, lakini mara kadhaa tumewaambia hakuna mtu ambaye sio mwanasiasa. Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Habari ya leo, kuanzia kwenye ngazi ya familia hadi ngazi ya taifa. Ukiona kwenye familia kuna baba, kuna mama, mama kuna mambo anaweza kaamua, baba kuna mambo anaweza kaamua, ujue hiyo ni siasa. Ukiona kwenye kanisa kuna mwenyekiti, muhasibu, katibu, mzee wa kanisa, shemas, ujue hiyo ni siasa. Lakini pia ukizungumzia mwanaharakati, mwanaharakati ni mtu yoyote anayejishughulisha kufanikisha jambo fulani. Ukiona nyumbani kwako huwa unaondoka asubuhi na unaenda kuzunguka huko kuzitafuta hela, hatimaye jioni watoto wako wanakula, ujue wewe ni mwanaharakati. Ila harakati zako wewe ni harakati za kuhakikisha watoto wako wanakula. Huenda harakati zetu sisi ni harakati za kuhakikisha watu wanaacha maovu, au harakati zetu sisi ni kuhakikisha watu wanaishi kwenye mapenzi ya Mungu na kuona kwamba ni kwa namna gani watu wanaweza wakafata Biblia au Qur'an, vitabu vya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kujalisha kwamba serikali haina dini lakini watu wake wana dini. Serikali haina dini lakini rais anaweza akawa ni Muislamu au Mkristo, watu wake wana dini. Sisi hatuhubirii serikali mdudu fulani asiyejulikana. Tunahubiria mtu aache ubaya, tunahubiria kiongozi fulani aache ubaya. Ndio maana huwa tunataja majina kwamba waziri fulani ulichokisema hapana. Tunamhubiria mtu. Serikali haina dini ila mtu ana dini. Tunamkumbusha yale maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu muumba wa yote, mwingi wa rehema, ambayo alikuwa amemuumba na ametaka ishi katika hayo. Mimi niseme kwamba katika yote hayo bado tutaendelea kuipeperusha bendera ya Kristo. Tutaendelea kuipeperusha bendera ya kutangaza haki. Kuusema au kuuchambua uovu ni miongoni mwa kipande cha maisha yetu ya wokovu. Kwa mimi ukiniambia niokoke, niache kuuchambua uovu, siwezi. Na sio kana kwamba nakuwa na uchambua kwa kuwa nataka viewers, hapana. Injili inatakiwa ihubiriwe kwa watu wote. Na nitaendelea kufundisha mambo mengi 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 sana ndani ya mwaka huu. Nitaendelea kufundisha watu jinsi ya kuacha uovu, kumaanisha kwenye wokovu. Kwa sababu bila kujalisha huyo Yesu atarudi lini, ila wokovu ambao utaufurahia ni ule ambao utaishinda dunia au utaishinda dhambi. Kwa hata kama una siku nyingi kwenye kuokoka, usije ukawa unajibariki kwa ule wokovu ambao unakuwa unaishi kama mfilisi anavyoishi. Usijibariki kwa huo, Na hata siku moja usikubali kuendelea na wokovu kama huo. Kwa wale ambao mtakuwa radhi kuendelea kuwa wanafunzi wangu kwa namna moja au nyingine, ninaamini mtajifunza mambo mengi sana. Naamini kwa dua, kwa sala, kwa maombi, kwa neema ya Mungu ambayo inaweza ikaweko au Mungu akaruhusu iweko juu ya maneno yangu, ni neema, ni dua, ni sala ambayo au ambazo zinaweza zikapelekea watu mpige hatua kwa namna moja au nyingine katika Kristo Yesu Bwana wetu. Niseme neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi nyote. Leo ni tarehe 5, lakini mimi ndo nawatakia heri ya mwaka mpya kwa kuwa sikuwa na wakati mwingine wa kufanya hivyo. Lakini pia hizi ndizo salamu zangu za mwaka mpya, nikiwa na wasalimu, nikiwa na shauku ya kwamba wote ambao mnaangalia klipu hii mkiwa hamjampokea Kristo bado, nafasi ya kumpokea Kristo ni sasa. Wote ambao mnaangalia klipu hii mkiwa bado hamjamaanisha kwenye wokovu, nafasi ya kumaanisha kwa Mungu ni sasa. Hatuishi mara mbili duniani, kuishi kwetu ni mara moja. Ni vema tungetumia vizuri hii fursa ya kuishi kwetu mara moja, tumpokee Kristo na tuishi katika mapenzi yake, ili hatimaye tupate thawabu katika siku ya kujiliwa kwake. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.